Amefika Dar es Salaam mara baada ya mechi ya jana ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club kule New Amaan Zanzibar. Young Africans posti zao kwenye Instagram wanasema wameonewa na nyie mmeonewa MZARAMO. Mbona wanatuchanganya wadau wa soka?
Unajua mara ya kwanza kabla ya bado mwamuzi alikuwa Elisasi, walimkataa na baadhi ya mashabiki wao wakawatuma wamkosoe Elisasi, wakasema anakaa Mbagala, wanayanga mnamjua, gari yake haina furani. Walikuwa wanazungumza, ina maana walikuwa wanamwekea vitisho pia. Lakini sisi wamemchagua Nasoro Mwinchui, sio wote tunajua yule ni Yanga.
Mwinchui
Ni Yanga, tunajua kabisa. Kwa sababu ukitaka mfano mechi na Tabora alitoa penati, watu wote walishangaa pale Azam, Yanga na Tabora. Lakini Yanga wenyewe ndio ilikuwa sikio la kufa, alikuwa ni afungwe. Kwa hiyo tunajua tunakwenda huku, na alivyopangiwa huyo, wao walifurahi wakasema ni mzuri. Na leo hii tunarudi kwenye boti, umewaona mashabiki wao wanamuimba apepewe, Mwinchui apepewe. Hii tunasema sisi hawa watu wanatufunga, lakini wanatufunga kwa maarifa, sio hiyo wanayosema mara sita mara nne, yote maarifa sio. Yaani lazima wafanye batili ili mradi watufunge sisi. Lakini kuja huko huko, ndio maana kwenye kimataifa hawapati hata pointi 9 zile tunazosema kwa Mkapa hatoki mtu, na ili asitoke unatakiwa upate pointi 9 ili ujijue kwamba mimi sasa hapa nina uhakika wa kwenda robo finali. Hawafiki kama hapa wangekuwa. Kwa hiyo yani wao wanajisema kwamba wanafanya vizuri ni hapa tu, kwa maarifa sio. Angalia vyumba vyetu jana wametoboa matobo kibao. Kabla ya mchezo tunakabidhiwa vyumba havina vitobo. Una haya unakuja unakuta matobo. Sasa wafanyaje? Ina maana kuna vitu vichafu wanafanya, hawawezi kwenda. Hawawezi kwenda. Kwa hiyo sisi tunayakubali matokeo, lakini tunasema haya matatizo ya kibinadamu kwa waamuzi haiwi kwao. Kama ile ingekuwa kwetu, mwamuzi angeweka kati.
Kama goli alilofunga Sele Mwalimu, Young Africans wangelipata wao chuma.
Wanaweka kati. Wewe ukitaka kujua hilo, kuna mechi tulicheza kwa Mkapa. Shadrack Boka aliukosa mpira akapiga miguu ya Kijili.
Keke Kijili.
Ilikuwa ni penati ya wazi ambayo hata mtoto wangu mimi yuko darasa 7 achezeshe ile anakwambia ni penati.
Muda huo 1-0.
Ilikuwa nani? Sasa ile mechi unahesabu wametufunga. Ile ya Kibu Dennis unaona anaingia kwenye 18 na Shadrack Boka muda wote anamnaniu. Lakini wapi? Kwa hiyo Watanzania wameona, mashabiki wameona, nao bodi ya ligi imeona kwamba Simba ameonewa. Umeona, haikupaswa. Wewe unakaa mwamuzi unaona ni kitu utegemei. Damalo unamuona anacheza faulo za kujirudia, karibuni faulo 9 za kujirudia, aina hiyo hiyo tu. Umeona? Libisa Guea akimchukua anaondoka, basi anachofanya yeye anakuwa kafunga tena. Anamchezea nyuma, lakini hatoi kadi ya njano. Mechi kubwa kama ile na ni kadi ulikuwa usioni. Ina maana alikuwa anakwenda kubalansi na amebalansi kwa sababu upande wetu sisi ndio tulikuwa tuna uwezo wa kushinda kuliko wao. Asilimia 99 ilikuwa sisi tuna uwezo wa kushinda kuliko wao. Kama wao kipindi cha kwanza hawakufika golini, walikuwa wanaishia katikati, wakipiga mashuti katikati ya uwanja yanapaa juu basi. Kwa hiyo ina maana sisi ndio tulikuwa tunaweza kuifungua ngome yao. Mwanzo nilimwambia mimi Godi yangu, nilimwambia yeye akawa anasema kule Mohamed Hussein atakana nani? Nikamwambia yule Libisa sio mtu, hamna kitu. Lakini leo hii asubuhi ukimuuliza yule Libisa anakwambia yule mtu alikuwa anamfanya anavyotaka, anamchukua, anaingia kwenye 18, anakutana na kina Baka hao waliokuwa wanawasifia, anafanya anavyotaka. Aura.
Alikuwa anakwenda anafanya anavyotaka. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunathamini kikosi chetu na tunajua viongozi wamefanya usajili mzuri. Kwa hiyo tunajivunia wana Simba kwamba yule amepunyuka, lakini kupunyuka kwake kwa msaada wa mwamuzi. Yale makosa hayawi upande wetu sisi. Yaani tuwe tumefunga goli la offside, mwamuzi akaweka kati, hiyo haiwi. Lakini kwa wenzetu hayo yanakuwa. Kwa hiyo ili mpira wetu uendelee, waamuzi kama wale hawafai kuchezesha dabi, na wawe wanachukua hatua kali. Wachukua hatua kali. Rais wa mpira alisema kabisa atakayeharibu dabi atampeleka mahakamani. Ilikuwa yule Rasmeni line 1 alitakiwa kupelekwa mahakamani.
Komba apelekwe akafunguliwe mashtaka.
Karibu dabi. Sisi tulikuwa tushakosa pointi tatu zetu ambazo tulitakiwa tuzipate. Anatusaidia nini sasa? Tulitakiwa tupate goli la wazi. We unaona mpaka wachambuzi wale wasiotupenda wanakwambia kwamba lile goli la wazi 100% hakukuwa na offside. Kwa sababu walikuwa mengi wanaongea, mara kashika. Watu wanaangalia marudio, aloshika yuko wapi? Mara offside, offside iko wapi? Kwa hiyo haikuwa offside. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea sema ndo sisi tumekuwa manguli wa mpira. Tumekuwa watu tunaopenda mpira lakini tunathamini matokeo ya mpira. Ndio maana hatuna vurugu. Angefanyiwa yeye vile
Amani ingeharibika.
Amani ingeharibika kwenye nchi. Kweli nakwambia. Lakini sisi wala hatuna shida, lakini yale mambo yanatakiwa yakemewe. Mtu anayotakiwa kushinda kwa maarifa yake basi ashinde. Ndio maana sisi tulikuwa tunadai Mwinchui kama mwamuzi, tunajua ni Ngogwe, ila akienda pale asimame kwenye haki. Tumepaswa kufungwa tufungwe, tumepasa kushinda tushinde. Mzara tubebe sisi.
Mzaramo, ile Simba mliokuwa mnaitaka mmeipata sasa.
Simba imerudi. Simba imerudi na uzuri wake mapitio ya wachezaji wapya wa
Maana kuna vitu vinajificha mule ni kwa sababu wanafanya ubora. Lakini jana tungewaweka, leo ungeyasikia. Wangefumua makaburi yote. Umenielewa? Yaani leo tungewaweka jana, leo wangefufua makaburi yao. Wana mgogoro huo, wanajificha kwenye kivuli cha kushinda mpira. Ya. Lakini wakigongwa wale kuja kunitafuta.
Mwakitalima.
Mimi hapa.
Vipi mwamuzi wa mchezo alikuwa fair dakika 90 za mchezo?
Mwamuzi nchi hii Mungu anajua. Tuyaache tu hayo. Mimi niwaachie TFF na bodi ya ligi. Ndio maana wanakataa kufunga VAR nchi. Wanakataa kufunga VAR nchi hii. Wafunge viwanja vyetu VAR kama kuna mtu hajashika nafasi ya pili ligi.
Mwakitalima.
Atashika nafasi ya pili kutoka mwisho nchi hii. Wafunge VAR.
Jana VAR ingefungwa ngwa ngapi ngapi?
Watu walikuwa wameshakufa mapema sana. Mapema jua lina kama wamemdhulumu mzee wa watu na saumu yake Juma Mgunda, jua linawaka. Kwa nini wasimdhulumu Simba usiku? Kama Juma Mgunda amedhulumiwa jua linawaka, kwa nini Simba na saumu yake? Kwa nini Simba asidhulumiwe kwenye tarawih?
Jana ilikuwa kuna VAR pale watu wangetafutana.
Sasa hivi watu tayari, yaani supu ushaitia nazi. Mimi kinaniuma sana.
Shida VAR.
Na nataka nikwambie kitu. Ukifuatilia rekodi toka nchi imepata uhuru, Yanga hajawahi kumfunga Simba katika mwezi wa Ramadhani. Yale madudu yao hayafanyi kazi mwezi wa Ramadhani.
Washazoea.
Waishazoea. Ndio nikwambie yani. Yanga hawajawahi kumfunga Simba mwezi wa Ramadhani. Na kingine mimi nataka nijue TFF wanazunguka. Uwezi ukaenda kuharibu uwanja umetengenezwa kwa gharama kubwa, unaenda kutoboa matundu. Au kwa sababu huyo kiongozi wako anaitwa engineer. Kwa hiyo engineer ndio katoboe na kwenye uwanja wa watu katoboe matundu. Kwa ajili ya nini? Walikuwa wanatafuta nini?
Wanasema mind game.
Mind game ya nini?
Wanakuchezea akili.
Wanamchezea.